Tutakupa tu thank you. Kuna wachezaji wengi sasa hivi wanatamani kuja kuchezea Dar es Salaam Young Africans. Wapo huko nje lundo la wachezaji wanatamani wapate nafasi. Kwa hiyo kama wewe ni mchezaji unapata nafasi, tuonyeshe kitu sisi wananchi tuweze kupata ile furaha yetu ambayo kila siku tunaipigania.
Sawa, dakika chache kabla hujaingia uwanjani mpinzani wenu alimrejesha Luis Miquissone. Iliwashtua kabla ya mchezo?
Haiwezi kunishtua kwa sababu Miquissone alipoenda kakaa misimu mingi sana ambayo hajaperform. Wewe mwenyewe picha umemwona, amekuwa na kitambi, yani ni bongo. Ana kazi kubwa sana kutuambia kwamba yule alioondoka na huyu ambaye anakuja atacheza vizuri. Kuna kawaida fulani wachezaji kuondoka na kurudi kucheza vizuri inakuwa ni ngumu sana. Sisi tumemrudisha Makambo, umeona namna ambavyo wameperform, hakuperform vizuri sana. Tumemrudisha Tuisila Kisinda, sio yule ambaye amekimbia. Kwa hiyo mchezaji anapocheza akiwa anatafuta hela, anacheza kwa kasi sana. Anapoenda kupata hela, saa ya kurudi anakuwa tayari anakuwa kama faza, kashapata hela. Miquissone alikuwa analipwa takriban milioni 90 kwa mwezi.
110.
110, yes, 100, huko umesikia 110. Kachukua hela nyingi sana. Sasa hivi Miquissone anatafuta nini? Hana anachokitafuta, anakuja tu kucheza kusubiria umri wake wa kustaafu basi ondoke. Kwa hiyo tutegemee ligi ianze, tumwangalie Miquissone, sisi kama wapenzi wa mpira tuone ana kitu gani, lakini kusema imetushtua hapana. Labda uniambie Max alipocheza imetushtua, Skudu Makudubela imetushtua, mwangalie Mkude alopewa thank you. Watu wengi wameshtuka kwa bwana Mkude bado. Na hii kila siku nasema Yanga ndio timu ambayo inamchukua mchezaji ambaye wewe utamuona hafai, tunamweka katika kinu, tunamsafisha, ni kama dhahabu na moto. Mudathiri wakati tunamchukua alikuwa hana timu mwaka mzima, kakaa bila timu. Kaja Yanga tukamnoa Mudathiri huyo, kawa katika kikosi bora, kombe la shirikisho, week in week out. Kwa hiyo Yanga mchezaji yote ambaye anakuja anaonekana hafai, kazi yetu sisi tunamsafisha na tunaenda mbele na tunaenda kupata matokeo mazuri. Na umesikia huko anaitwa Casemiro. Lakini tutoe pongezi kwa uongozi, usajili waliofanya. Yule Skudu tukae naye chini, kapewa mwaka mmoja, tukae naye chini kabla hajaanza kutusumbua. Ni mchezaji mzuri sana, kawaambukiza wachezaji wote wa Yanga sasa hivi control. Kila mchezaji ukimpa mpira sasa hivi ana control. Umemwona ndugu yako Zawadi Mauya Vidali vile tunamuita kama Fabinho vile bwana. Nashukuru sana Movich hapa underscore TZ.